Kikubwa tu nachoweza kusema ni kwamba mimi huwa sipendi kwenda kwenye personality, lakini kikubwa tu ni kwamba msimamo remain the same, kwamba nyungu imewasaidia sana Watanzania. Watanzania wamesaidiwa sana wengi na nyungu, na kwa kweli mimi binafsi mwaka jana hali ya corona ilipoingia tumejifukiza wengi na wetu wengi walipata madhara, lakini nyungu imetusaidia. Kwa hiyo tusiibeze nyungu kwa sababu kwa kweli ilisaidia na ndio ulikuwa msimamo wa serikali yetu. Kwa hiyo mimi nafikiri tumekwenda vizuri, na so far corona ipo ni kweli, lakini tumeona nchi bado Mungu ameendelea kutushikilia. Madhara sio makubwa to the level ambayo ungeweza kufananisha na mahali kwingine. Lakini kubwa naloweza kulisema tu ni kwamba Muhimbili pia kauli zimetoka kwenye mitandao, lakini Muhimbili pia wameonyesha msimamo, lakini ukweli ni kwamba nyungu imetusaidia Watanzania wengi. Kwa hiyo tusitake kuibeza nyungu, kwa sababu hata tafiti zingine ambazo zimefanywa na mataifa mengine bado wanaona kwamba therapy ya namna hiyo inasaidia katika kupunguza zile madhara za corona. Kimsingi trend itakwenda vizuri kwa sababu kwanza kabisa Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa ni makamu wa rais kipindi cha serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo mama uwezo anao kwa sababu kwanza amefanya kazi na rais kwa karibu, anajua kila kitu ambacho kilikuwa kimeasisiwa. Lakini kubwa tu ni kwamba hatusemi kwamba tufukue makaburi, lakini ukweli ni kwamba tukiri kwamba tulikuwa tunafanya kosa fulani la kuamini kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa, kwa maana ya kwamba hakuna rushwa, hakuna watu wanakula fedha. Na mimi siku zote ni miongoni mwa wabunge wachache bungeni walikuwa wanasema siku zote kwamba jamani, tusijiaminishe kwamba serikali hii hakuna watu wanaoiba fedha, watu wanaoiba fedha wapo. Kwa hiyo kikubwa anachomuomba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kama rais ambaye amechukua nchi, aendelee kuwa mkali katika swala zima la uadilifu na asiamini watumishi wa serikali kwa 100% kwamba ni malaika, hawawezi kuwa na ubadhirifu katika kuiba fedha za serikali. Hicho amekianza, tumeona, mmeona, mmesikia ripoti ya CAG, mmesikia habari za bandari na maeneo mengine ambayo bado ripoti haijakuwa tabled, na ikija kuwa tabled report it will reveal a lot of things ambazo zilikuwa zinafanyika. Watu walikuwa wanaamini huenda labda mambo yalikuwa yanakwenda smooth kwa sababu ya imani walikuwa nayo kwa rais, lakini pia na kwa serikali kwa ujumla. Lakini tukubali kwamba mimi I thanks God nimekuwa ni mbunge ambaye nimeendelea kusema siku zote kwamba tusiamini kwamba watumishi wote wa serikali ni waadilifu kama msimamo wa rais ulivyo. Kwa hiyo rais wa sasa mimi nampongeza na nina imani atafanya mambo makubwa, kwa sababu tayari tumeshaanza kuona miradi mbalimbali inaendelea. Mimi mwenyewe jimboni kwangu juzi zaidi ya bilioni 1.3 nimeingiziwa kwa ajili ya kujenga zahanati, kujenga vituo vya afya, miradi ya maboma. Kwa hiyo nina imani kabisa Mheshimiwa Suluhu Hassan atafanikiwa kwa sababu ametokana na zao la rais aliyepita, na pia Chama cha Mapinduzi. Ukweli ni kwamba miaka yote tunakuwa sisi tuna hazina viongozi wengi ambao hata akiondoka huyu, hata Mwalimu Nyerere alipoondoka watu walisema nchi itakwenda kupotea, lakini Tanzania imeendelea kuwa stable na nina imani Tanzania itaendelea kuwa stable chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan.